Amekuja kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanyika na serikali ya awamu ya tano katika mambo kadhaa. Mojawapo kubwa katika masuala ya biashara. Kwa sababu jambo ambalo amekuwa akilizungumzia kule na nchi wanachama ni kufanya biashara kwa kuzingatia misingi ya uadilifu, misingi ya uwazi, misingi ya kupambana na rushwa. Vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya. Kwa hiyo ni mojawapo ya mambo makubwa yaliyomsukuma. La pili, anafahamu kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia masuala ya kuwawezesha vijana na wanawake, hasa kuwawezesha kiuchumi. Kwa hiyo Jumuiya ya Madola wanayo programu ambayo itawezesha nchi wanachama kusaidia masuala ya wanawake na vijana hasa katika biashara za chini na biashara za kati. Na mmemsikia Mheshimiwa Rais wakati wote anazungumzia swala la kuwawezesha wanyonge. Kwa hiyo inakwenda sambamba na hiyo. Pia Katibu Mkuu alisukumwa na jitihada za serikali katika masuala ya mazingira, katika kulinda mazingira, kulinda vyanzo vya maji, kulinda misitu. Kwa hiyo atapata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, atapata fursa ya kuongea na Waziri wa Elimu ambao tutakwenda kumuona hivi sasa, kwa sababu Jumuiya ya Madola ni jumuiya ambayo inawekeza sana katika elimu na masuala ya kuwezesha mbinu za kufanya mambo mbalimbali.
We were talking about how do we put the wealth back into Commonwealth? How do we make sure that all of our young people achieve the things that they can achieve? We talked also about climate change, about the need to engage women, and also we talked about good governance and the rule of law and issues as to how we can strengthen the judiciary, how we can deal with issues in relation to anti-corruption and make all of our countries stronger and more resilient. And the need for us to work together on climate change. We know that it poses an existential threat to many of our countries. 30 of the Commonwealth countries are small states, but 45 are ocean states.